Nimwombe mbunge mwenzetu Mheshimiwa Waziri Mwakyembe atusomee wasifu wa Mheshimiwa Spika mstaafu marehemu Samuel John Sitta. Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa heshima na taadhima, naomba sasa nisome wasifu wa marehemu Mheshimiwa Samuel John Sitta, Spika wa Bunge la 9 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia mwaka 2005 hadi mwaka 2010. Kuzaliwa na elimu. Marehemu Mheshimiwa Samuel John Sitta alizaliwa tarehe 18 Disemba mwaka 1942 Urambo mkoani Tabora. Mwaka 1950 hadi 1953 Mheshimiwa Samuel Sitta alisoma shule ya msingi ya Urambo. Na mwaka 1954 mpaka mwaka 1957 alijiunga na masomo ya Middle School Sikonge, ambapo alifaulu vizuri na kujiunga na shule ya sekondari ya wavulana Tabora kuanzia mwaka 1958 mpaka 1963, ambapo alisoma kidato cha kwanza hadi cha sita. Aidha, mwaka 1964 Mheshimiwa Sitta alijiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambapo baadaye alihitimu shahada ya sheria mwaka 71. Mwaka 76 Mheshimiwa Sitta alihitimu diploma katika masuala ya utawala nchini Uswisi, na mwaka 2014 alipata cheti cha mafunzo ya uongozi kutoka Chuo Kikuu cha Harvard nchini Marekani. Utumishi wa umma. Mwaka 1967 Mheshimiwa Samuel Sitta aliajiriwa na kampuni ya Caltex Oil kama meneja wa kampuni. Miaka miwili baadaye, yani mwaka 1969, aliajiriwa na Shirika la Maendeleo ya Taifa NDC kama katibu wa bodi ya wakurugenzi na mkurugenzi wa utawala hadi mwaka 1975. Kati ya mwaka 1975 na 1995 Mheshimiwa Sitta alishika nafasi mbalimbali za uongozi zikiwemo ubunge wa Urambo, naibu waziri wa mawasiliano, waziri mwenye dhamana ya ustawishaji makao makuu Dodoma, waziri wa sheria, waziri wa ujenzi, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro na mkuu wa mkoa wa Iringa. Na kila alikopita aliacha alama zisizofutika kwa urahisi. Mathalan, Mheshimiwa Spika, mwaka 1980 akiwa waziri wa ujenzi, ndipo daraja maarufu la Selander Bridge la Dar es Salaam lilipojengwa chini ya uongozi wake. Vile vile ni wakati wa uongozi wake akiwa waziri wa ujenzi, uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam ulipojengwa. Mwaka 1996 Mheshimiwa Sitta aliteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa kituo cha uwekezaji Tanzania Investment Center, ambapo alihudumu hadi mwaka 2005. Katika kipindi cha uongozi wake, kituo hiki kilichaguliwa kuwa kituo bora cha uwekezaji barani Afrika kutokana na uongozi wa kasi na viwango wa marehemu Mheshimiwa Samuel John Sitta. Katika utumishi wake uliotukuka, Mheshimiwa Sitta aliwahi kuwa wakili wa Mahakama Kuu na akiwa anamiliki kampuni yake ya uwakili iitwayo Esco Law Chambers. Utumishi katika siasa, akiwa mwanachama wa tano na baadaye Chama cha Mapinduzi CCM mwaka 1977, Mheshimiwa Sitta alishikilia nafasi mbalimbali za uongozi zikiwemo: moja, katibu mtendaji wa CCM mkoa wa Iringa mwaka 87 hadi 88. Mbili, katibu mtendaji wa CCM mkoa wa Kilimanjaro mwaka 1990 mpaka 93. Tatu, mjumbe wa kamati kuu ya CCM mwaka 2005 hadi 2010. Nne, mbunge wa jimbo la Urambo na baadaye Urambo Mashariki kuanzia mwaka 1975 hadi 2015.
Tano, mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi hadi alipofariki dunia tarehe 7 mwezi wa 11 2016. Sita, Spika wa Bunge la 9 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia mwaka 2005 hadi 2010, akijulikana kama spika wa kasi na viwango, Speed and Standards. Na hakika kuta hizi za bunge hili tukufu ni mashahidi wa kudumu. Saba, waziri wa Afrika Mashariki na waziri wa uchukuzi mwaka 2015. Aidha, Mheshimiwa Sitta aliwahi kushika nafasi za uongozi katika vyama vya kibunge duniani ikiwemo mosi, mjumbe wa kamati tendaji ya Chama cha Mabunge ya Jumuiya ya Madola CPA, na pili, makamu wa rais na baadaye rais wa dunia wa Chama cha Mabunge ya Jumuiya ya Madola CPA mwaka 2008 hadi 2009. Mheshimiwa Samuel Sitta alifariki dunia tarehe 7 Novemba 2016 nchini Ujerumani, na siku nne baadaye, yani tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 2016, mwili wake uliagwa rasmi ndani ya ukumbi huu wa Bunge, ikiwa ni heshima ya juu kabisa kwa kiongozi huyo wa mfano na wa kuigwa. Baada ya wasifu huo, kwa ridhaa yako Mheshimiwa Spika, namuomba mke wa marehemu Mheshimiwa Samuel John Sitta, Mheshimiwa Margaret Simwanza Sitta, asogee mbele ili umkabidhi joho. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana. Sasa namuomba Mama Sitta asogee mbele tuweze kumkabidhi joho kwa niaba ya Mheshimiwa marehemu Spika mstaafu Samuel John Sitta.
Sasa ni mazao mapya au kweli ni hao waliovaa? Si ni ishara tu. Ni yale waliovaa kweli au si mapya tu haya? Mama alikuwa mwadilifu.
Sasa nimuombe Mheshimiwa Andrew.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.